Amesema haya wakati akihutubia maelfu ya wanamara wilayani Bunda, ambapo amesema chama hicho kimefanya mengi katika taifa hili na kuwabeza wanaoponda jitihada za chama hicho.
Nayasema haya kwa sababu kuna vijana wengine, si wengi, wanasema mmefanya nini nyinyi miaka 60? Na mimi ninawasamehe kwa sababu hawajui wanachosema. Sasa wako watu rafiki zetu wengine wako nje na vibaraka wao wa ndani wanasema CCM mmekaa sana, na sisi tunasema tulileta uhuru, hatukuwa na mkataba wa kumaliza. Kwa hiyo jibu lao ni kwamba kazi inafanyaje? Inaendelea. Kazi ya ukombozi inafanya nini? Inaendelea. Na hiyo ndiyo kazi ya Chama cha Mapinduzi, ya kukomboa.
Akatumia nafasi hiyo pia kuwatoa hofu wa Tanzania ambao wamekuwa na wasiwasi baada ya Rais Magufuli kufariki dunia juu ya miradi mikubwa aliyoiacha ikitekelezwa na kueleza hatua za miradi hiyo huku akiwatupia mabango wapinzani.
Lile bwawa wakati marehemu anaondoka lilikuwa 30%. Sasa hivi ziko zaidi ya 90% na linakaribia kuisha, na umeme sasa umeingia na mgao umefanya nini? Umeisha. Kimebaki kurekebisha miundombinu hapa na pale ili kuondoa kukatika katika kwa nini? Lakini uzalishaji umezidi mahitaji. Sasa wako rafiki zetu nao wanataka nchi, wanataka tuwaachie. Jana amesema hawawezi kugomea uchaguzi. Namkaribisha sana kwenye uwanja wa mapambano. Maana hilo ndio jambo la msingi kwamba tagombea, atagombea naye ataweka wagombea. Ila tunachomwambia ni kwamba tumejipanga kushinda kwa kishindo. Tutashindana naye kwa udiwani, shindana nayo kwa ubunge, lakini kwa uraisi Ikulu wataiona kwa runinga.
Baada ya kuhutubia wananchi, akatoa nafasi kusikiliza kero za wananchi ambapo suala fidia Nyantwali likaibuliwa.
Changamoto ya watu ambao wanaishi bado kwenye eneo la Mjapani. Kuna changamoto ya wananchi zaidi ya 43 ambao bado malipo yao hayajakamilika. Kuna changamoto ya eneo linaloitwa Magwata.
Ramagwata mshirikiane na Mali Asili. Wale waliokuwa wametoa ardhi na wanajulikana kwa serikali iliyokuwa ya kijiji wakati ule, wameorodheshwa, wapewe haki zao.
Nikiripoti kutoka wilaya Bunda mkoani Mara, jina langu ni Jacqueline Masiku, ITV.